Nasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Libariki na bariki yule ambaye atakayelisikiliza na kuliweka ndani ya moyo wake, ikawe baraka kwake. Kwa jina la Yesu. Acha Bwana ukafungue masikio yetu ya kiroho kama vile masikio ya kimwili, tuweze kusikiliza na kuheshimu na kutii neno lako, maana neno lako halijawahi kusema uongo. Ukisema ndio itabaki ndio, hapana itabaki hapana. Acha Bwana kila mwenye pumzi na kusifu asubuhi ya leo na mchana wa leo, katika jina la Yesu tunaomba na tukishukuru, na mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Hallelujah. Ambia mwenzako neighbor, hakuna bahari, hakuna Farao bila bahari. Hallelujah. Hakuna Farao bila bahari. Kila popote utasikia kuna Farao, elewa kwamba kuna bahari. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninataka tuongee, tusumulie neno hili ili ninaamini kwamba hili neno litaweza kukubariki na utatoka hapa ukiwa umebarikiwa. Mtu mmoja aseme amina. Biblia inasema kwamba siku moja huyu Farao akawa kisiki kikubwa katika maisha ya wana wa Israeli. Hiyo historia tunaifahamu. Niko na 30 minutes peke yake na tumalize. Biblia inasema kwamba Farao akawa kisingiti kikubwa katika maisha ya wana wa Israeli, na kila wakati ilikuwa vigumu wana wa Israeli kujitetea, ilikuwa vigumu wana wa Israeli kujitoa katika mikono ya Farao. Na historia ni refu, inabeba mambo makubwa, inabeba maneno mazito, lakini ninajua kwamba hata kama ni maneno mazito, hapa kuna neno lako katika asubuhi ya leo, na najua kwamba utabarikiwa. Mtu mmoja aseme amen. Kila wakati mimi husema kwamba huwa napenda wakati mwingine, wakati ambapo unapitia changamoto ama majaribu, Biblia inasema kwamba majaribu inamuhimiza msafiri mwendo. Are you together? Majaribu inamuhimiza msafiri mwendo. Mahali kuna majaribu, elewa kwamba kuna msafiri ambaye atahimizika katika mwendo wake. Can somebody say amen? Biblia inasema kwamba wana wa Israeli Mungu akawaruhusu kuondoka, lakini Farao akasema bongo yenu hamutatoka. Na Mungu ilibidi afanye mambo yake ili wana wa Israeli aweze kuondoka. Akawapiga pigo ambazo hazikuwa za kuhesabika, pigo ambazo zilikuwa nzito katika maisha ya huyu Farao. Lakini bado hata vile Farao hakukubali kuachilia. Lakini pigo la mwisho ambapo Mungu alisema kila mtoto wa kwanza katika nchi ya Misri auliwe, na Biblia inasema kwamba Mungu akaachilia malaika wa kifo, na alipoachilia malaika wa kifo, kila mtoto wa kwanza aliyezaliwa wa kwanza alipata mauti. Na Biblia inasema kwamba hapo ndipo Farao akasema, nimeachilia wana wa Israeli kuondoka. Na wakaanza safari. Walipoanza safari, Biblia inasema kwamba bado hakuachilia. Kuna mambo yanaweza kuachilia, ukafikiri alikuachilia, kumbe bado hayaja kuachilia. Unaweza fikiri kuna mambo ambayo nilishatoka ndani, kumbe bado yanakumbana na wewe. Lakini asubuhi ya leo Mungu akuondoe katika jina la Yesu. Mungu akufungue katika jina la Yesu. Kila mnyororo na kila kamba ambazo zinaweza attack maisha yako, natangaza kama mtumishi wa Mungu aliye hai, zikakuachilie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen kubwa. Ambia mwenzako neighbor, lazima Farao wako akuachilie. Lazima kila Farao akuachilie. Lazima kila majaribu ikuachilie. Lazima kila tabu ikuachilie. Lazima mapito yote ikuachilie. Katika mtu mmoja aseme amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 13 inasema kwamba Musa akaambia watu, Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Can somebody say amen? Musa akaangalia kipindi ambacho anabeba wana wa Israeli, wanaingia katika uoga, wanaingia katika mashaka na Mungu. Hawaamini ya kwamba Mungu anatendaka, hawaamini ya kwamba Yesu anaweza, hawaamini ya kwamba Yesu anaweza fanya mambo zaidi ya akili zao, zaidi ya nia zao, zaidi ya maisha yao. Hawakuwa na imani. Lakini Musa akawaambia watu, simameni tu imara. Akaambia watu, msiogope, kwa maana wale wa Misri mliowaona hamtawaona tena. Ina maana kwamba Mungu wa mbingu anaenda kuwapigania viwango ambavyo hamtawahi kuona tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba hili neno halikukuja tu, ilitokana na vile Musa aliona wana wa Israeli wana behave, waliishi katika uoga, wanaingia katika wasiwasi, wakiona tu habari za Farao, wakiona kwamba Farao atawaangamiza na kuwamaliza. Lakini Musa akaambia wana wa Israeli, msiogope, kwa sababu wale wa Misri mliowaona hamutawaona tena. Wale wa Misri mliowaona hamutawaona tena. Wale wa Misri mliowaona hamutaona tena. Akawaambia msiogope. Sijui naongea na mtu gani asubuhi ya leo nikimwambia kwamba usiogope, kwa sababu ile shida uliyoiona hautaiona tena, kwa sababu ile mateso uliyoyaona hautayaona tena, kwa sababu ile dhiki uliyoiona hautaiona tena. Simama tu imara ukauone wokovu wa Bwana. Mungu huoperate katika shida, Mungu huoperate katika tabu, huwa haoperate mahali kuna mambo mazuri. Mara nyingi Mungu anaoperate mahali ambapo kunaonekana ya kwamba this is now, hii ndio mwisho wetu, hii ndio mwisho wa maisha yetu, hii ndio mwisho wa career yangu, hii ndio mwisho wa huduma yangu, hii ndio mwisho wa biashara yangu, hii ndio mwisho wa shule yangu. Hapo ndio Mungu anaoperate. Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wanyamaze kimya, mimi Mungu nitawapigania, kwa sababu ninajua machozi yao, yale ambayo wanalia, yale ambayo wanapitia. Na siku ya leo ninawahakikishia ya kwamba wale wa Misri waliowaona hawatawaona tena. Ile shida walioiona katika Misri hawataiona tena. Ile taabu walioiona hawataiona tena. Yule Farao waliyemwona hawatamuona tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Nami natangaza kwako, kuna mambo hautayaona tena, kuna vita hautaziona tena, kuna hali hautaiona tena, maana Mungu anaenda pigana vita. Sio vyako, bali vita ni vya Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Naongea na mtu asubuhi ya leo ya kwamba vita sio vyako, wewe nyamaza kimya. Mtoto wa Mungu, si kila vita unapaswa pigana. Si kila vita unapaswa pigana. Vita vingine nyamaza kimya, acha Mungu mwenyewe apigane vita, maana Mungu akipigana vita ushindi utamrudi yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukianza kupigana vita, mtoto wa Bwana, hautaweza, maana vita ni vikali, na wakati mwingine hizo vita hazikuji tu bure, zinakuja kwa ajili ya kuangamiza. Lakini neno la Bwana nasema nyamaza kimya, maana wale wa Misri mliowaona hamtawaona tena. Ile shida uliyoiona hautaiona tena. Ile tabu uliyoiona hautaiona tena. Ile kulaumiwa uliyolaumika hautalaumika tena. Waliokudharau hautawaona tena. Mungu atatanda meza mbele yako, mbele yao, ili wataona ukikula, wataona ukifanyikiwa, wataona ukibarikiwa. Maana waliowaona wa Misri hautawaona tena. In the mighty name of Jesus. Can somebody say amen? Naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo ya kwamba kuna Mungu anakuja kuintervenir, kuna Mungu anakuja kupigana vita, kuna malaika ambaye ametumwa kupigana vita vyako. Ina maana ya kwamba vita vyovyote vinapiganwa, sio wewe utapigana. Kazi yako ni kunyamaza. Mtoto wa Mungu, sio kila vita unapaswa jibizana navyo, vingine nyamaza tu ili Mungu achukue usukani. Can somebody say amen? Patia Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo. Sijui naongea na mtu gani ya kwamba kila Misri uliyemuona hautamuona tena.
Aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Musa akaambia wana wa Israeli, nyamazeni kimya, ni wakati wa Mungu kupigana vita. Bible inasema ya kwamba Mungu akashusha wingu. Ina maana kwamba Farao iko nyuma yao na wao wako mbele. Kila wakitembea wanaona Farao anakuja. Si kwamba wakuwa wanaona, wanaona Farao anakuja nyuma yao, wanaona shida iko nyuma yao, wanaona kifo nyuma yao. Lakini Mungu akashusha wingu. Aliposhusha wingu akaweka katikati. Kwa njia nyingine Farao hangeweza kuwaona wana wa Israeli wanasonga mbele katika safari yao, na huyu Farao iko nyuma yao. Hakukubali kuachilia. Hata kama Mungu aliachilia wingu, hakukubali kuachilia wana wa Israeli. Kuna vita zingine hazitakubali kukuachilia. Kuna vita zingine bado atapigana nazo mpaka Mungu ajipatie ushindi. Mungu hawezi kujipatia ushindi bila kupigana vita vyake. Jina la Bwana lipewe sifa. Bible inasema kwamba wanasonga mbele, lakini wingu iko nyuma yao, inawazingira, inaotembea pamoja na wao. Wakafika kwenye bahari ya Shamu. Hapa ndiko kuna mambo, hapa ndiko kuna shida. Walikuwa wanatembea katika jangwa, wanatembea sawa, wako vizuri, at least wanaona tu nyuma, wanaona bado tu Farao, lakini mbele wanajua kufika tafika salama. Lakini walipofika mbele, cha kushangaza ni kwamba tena wakakutana na bahari ya Shamu. Hakuna njia ya kupita, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuendelea mbele. Wakasimama mahali pamoja. Ni nani atakayewasaidia? Ni nani atakayewakomboa? Ni nani atakayewatetea? Wacha nikwambia kwamba wakati unaona kuna giza, wakati unaona kuna njia, wakati unaona kuna mwangaza, Mungu iko pamoja na wewe katika operation yote ambayo unapitia. Mungu iko pamoja na wewe. Fear not, mtoto wa Bwana. Usiogope mtoto wa Bwana, maana katika hiyo giza Mungu ataleta nuru. Bible inasema ya kwamba kuna nuru gizani. Mungu akaleta nuru, akaambia Musa, mbona unalilia? Ambia wana wa Israeli wasonge tu mbele, maana niko pamoja na wao, wasiogope, maana mkono wangu uko pamoja na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio kwa maisha yao waliona hakuna njia tena, hakuna pa kupitia tena, hakuna mwanga tena, hakuna pa kuelekea tena, maana nyuma Farao yuko na mbele wamekutana na bahari ya Shamu. Watakimbilia wapi? Lakini makimbilio yao ilikuwa ni kwa Mungu tu, ilikuwa ni kwa Kristo tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unafika mwisho unakimbilia kwa wapi? Wakati unafika mwisho unaendaka kwa nani? Wakati unakimbilia unafika mwisho unakuwa rafiki ya nani? Mtoto wa Mungu, ni wakati wako wa kubadilisha mawazo yako. Angalia tu Jehova katika msalaba, ambia Bwana, niko hapa na najua kwamba utapigana vita, maana vita sio vyangu, vita ni vya Jehova, vita ni vya Jehova. Watoto wa Mungu, acha niwaambie, haiko wakati wa kupigana vita, ni wakati wa kunyamaza kimya. Huyu Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye kazi atapigana vita vyake katika jina la Yesu. Hatuna shaka na woga. Huyu Mungu tunayemhubiri hajawahi kufail. Sijui kama naongea na mtu, nasema huyu Mungu ambaye tunayemhubiri hajawahi kufail. Huyu Mungu hajawahi kufail. Watu wanaweza kufail, mama yako anaweza kufail, baba yako anaweza kufail, ndugu yako anaweza kufail, rafiki yako anaweza kufail, hata simu akatae kuchukua, isikujalishe, wachana nayo. Wewe angalia msalaba, ambia Bwana, niko pamoja na wewe na sitakuacha, hata kama inaweza onekana vile inaonekana, nitasonga tu mbele, bila shaka najua nitafika tu salama. Can somebody say amen? Mtu mmoja aseme amen. Sema niko pamoja na Bwana na sitarudi nyuma. Biblia inasema kwamba wakati baridi ilishika wana wa Israeli, huzuni imetanda Israeli nzima. Waliweza kutoka Misri, lakini wamekutana na mambo katika safari. Acha nikwambie, safari haiko mkate na Blue Band.
Tell your neighbor, neighbor, hii safari yako ya mkate na Blue Band. Ukibarikiwa ni problem. Sijui kama naongea na mtu. Ukibarikiwa usifikiri kila mtu anafurahia kubarikiwa kwako. Hapana. Ukikosa bado si kila mtu anakupenda. Hiyo ndio safari tuko ndani. Ukilala njaa bado ni shida. Ukipata chakula upike nyama mwenzako apike sukuma bado ni tatizo. Ukienda shule watu wako waende shule, wa mwenzako asiende shule bado ni shida. Lakini wacha nikwambie, dunia inajawa na taabu, lakini Mungu anatuokoa na kila taabu. Jina la Bwana lipewe sifa. Acha nikwambie asubuhi ya leo, isikukatishe tamaa wakati ambapo unaona mambo inakuwa mazito. Songa tu mbele, huko mbele bado Mungu atajitukuza, Mungu atajidhihirisha, utukufu wa Mungu utashuka tu. Mungu hajawahi kuachilia aliye wake hata afike kwenye mwisho wa kona. Kila mtu anaangalia anasema hii ndio mwisho wake, hata amuka. Wacha nikwambie, Mungu ni Mungu, anabaki kuitwa Mungu katika ile hali. Hapo ndio Mungu huchukua nafasi yake na kufanya kazi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Isikuvunje moyo, songa tu mbele. Can somebody say amen? Songa tu mbele. Usirudi nyuma katika safari. Usirudi nyuma katika safari. Usirudi nyuma katika safari. Songa tu mbele, kuwa jasiri. Ambia Bwana, nipe roho ya ujasiri, nipe roho ya shujaa ya kusonga mbele bila kuangalia nyuma, maana nyuma nikiangalia nitashindwa kuendelea, lakini ninaposonga mbele ninajua mwanga wako utaniangazia na safari nitamaliza salama. Mtu mmoja aseme amena. Patia Kristo makofi mazuri ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Naongea na mtu asubuhi ya leo ya kwamba hiyo safari lazima utaimaliza, wapende wasipende, hiyo safari iko sawa. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Nasema hiyo safari iko sawa. Hiyo safari iko sawa. Napenda safari ya vita. Ambia mwenzako, katika safari lazima kutakuwa na vita. Vita ni lazima. Vita ni portion yetu. Vita ni lazima, tupende tusipende, lakini hiyo vita haitatumaliza. Hiyo vita haitatuangamiza. Hiyo vita ni ya kutusaidia kusonga mbele zaidi. Fear not. Usiogope lolote. Usitishwe na lolote. Usihangaishwe na lolote. Ambia Mungu, niko hapa, ninahitaji msaada wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji uweza wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine utafikiria kwamba wote ambao wale wakati wana wa Israeli walikuwa wanatembea, imagine wengine wanaambia Musa, Musa, afadhali ungeturudisha tu Misri, afadhali tungerudi huko ambako tulitoka, maana kulikuwa na chakula ya bure na kulikuwa na makaburi ya bure. Watu wanaona tu mpaka makaburi ya bure, lakini wacha nikwambie, vile Musa alivyoona na vile walivyoona ilikuwa ni kuona kiutofauti. Wao wanaona makaburi, Musa anaona kwamba hao watu lazima wafike katika nchi ya ahadi. Jina la Bwana lipewe sifa. Natangaza asubuhi ya leo, hiyo baraka iko mbele yako, lazima utaifikia. Wapende wasipende, wapige vita wasipige. Sijui kama naongea na mtu gani. Nasema hiyo baraka lazima utaifikia, lazima utaimiliki, maana ni yako tu katika jina la Yesu. Hata wapige vita kulia, wapige vita kushoto, wapige vita mbele na nyuma, nasema lazima utafika salama na ushindi wa Bwana utaonekana. Can somebody say amen? Hakuna kuitwa mshindi bila vita, lazima upigane vita. Hatujakuja duniani kwa ajili ya kurelax, tulikuja duniani kupambana na vita, na wakati bado tuko hai lazima tutapigana vita mpaka kieleweke. Hakuna mtu anasema amen. Usiposema amen, nitajipatia amen mwenyewe. Nitasema amen kubwa in the mighty name of Jesus. Nasema lazima tupambane. Hiyo vita lazima tupigane. Hiyo vita lazima tupigane. Hatutaishindwa vita, maana sisi sio wa kushindwa vita. Vita ni vyetu, lazima tupigana mpaka Mungu ajitukuze. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akaambia wana wa Israeli, songeni tu mbele, msiogope, niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi. Fear not.
Niko pamoja nanyi. Akaambia Musa, ninaona wana wa Israeli wanaogopa, wanaingizwa na baridi, wanaingizwa na uoga. Hakuna kitu hatari kama utembea na mtu muoga. Hakuna kitu ya ajabu kama utembea na watu waoga. Maana wao hawaoni mbele, wanaonanga nyuma, wanaona afadhali kule nyuma. Lakini acha nikwambie, ukiwa mwanajeshi, ukiwa mtu wa kuangalia nyuma, hakuna vitu utawahi kushinda. Natangaza wewe ni mwanajeshi wa Kristo, lazima uone tu mbele, lazima uone tu mbele, lazima uchuchumie tu mbele. Hata kama mambo ni mazito, chuchumia tu mbele. Hata kama hakuna njia, pambana tu mbele, usiangalie nyuma, pigana tu mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kupambana kwako Mungu ataleta usaidizi. Katika kupambana kwako Mungu atakuachilia. Katika kupambana kwako Mungu atasimama na wewe na atapigana vita vyako. In Jesus name. Can somebody say amen? Patia Kristo makofi mazuri. Sikia, wao wanatembea, wanajua bien, wanajua vizuri sana Mungu iko pamoja na sisi. Yesu ni jibu. Acha niwaambie, Mungu iko hapa. Hakuna mtu anasema amen. My God, thank you wife, God bless you. Nasema Mungu iko hapa. Nasema Mungu iko hapa. Ni vigumu kuelewa. Mungu akupatie macho ya roho uelewe. Kila mti ambao uko na matunda lazima upigwe vita, lazima utupiwe mawe. Kila mawe unapigwa ni ushindi wako. Kila mawe unapigwa yakusanye, siku moja itakujengea gorofa. Kila mawe unapigwa yakusanye, siku moja waliokupiga mawe wataona umeinua gorofa kwa ile ile mawe tu. Kila matatizo ambayo unapigwa ndani yakusanye, niambie Mungu, siku moja itakuwa ushuhuda. Sijui naongea na nani asubuhi ya leo. Mungu akupe ushindi. Mungu akupe ushuhuda. Mungu akupe ushuhuda katika hii mwaka. Mungu akupe ushuhuda katika mwezi wa 7. Mungu akupe ushuhuda. Nasema Mungu akupe ushuhuda in Jesus name. Hata kama useme amen, naipokea kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe ushuhuda. Hiyo vita haitakumaliza. Hiyo vita haitakumaliza. Hiyo vita inakutengeneza. Kuelewa ya kwamba katika dunia lazima upambane na upigane vita. Mtu mmoja aseme amina. Bible inasema kwamba Musa, Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo. Akachukua fimbo, akamuuliza una nini mkononi? Akasema niko na fimbo Bwana. Kwa macho ya Musa angeona kwamba fimbo inaweza fanya kazi. Acha nikwambie, hata mtu mmoja hapa anaweza badilisha story katika hii huduma. Mtu mmoja tu, mtu mmoja peke yake anaweza badilisha historia katika hii huduma. Ikuwe ni wewe kwa jina la Yesu. Nasema ikuwe ni wewe kwa jina la Yesu. Mahali ambapo wengine wanafika na wanatetemeka, wanatetemeka, wanaangalia, wanasema hakuna mahali tunaenda. Wacha nikwambie, wengi huendi mahali, labda wengi wanajisemea huendi mahali, lakini sisi tunajua tunasonga mbele kwa utukufu wa Bwana na ushindi utamrudi Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Musa akachukua fimbo akanyosha juu ya maji, maji ikagawanyika. Pande hii kukawa ukuta na pande hii mwingine kukawa na ukuta ya maji. Kitu ambacho kwa macho ya mwanadamu ni kama story, kama vile tunaongea, lakini kilifanyika. Ilifanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Akaambia wana wa Israeli waingie kati na wavuke ngambo, na wakaingia katika bahari. Walipoingia, Bible inasema kwamba wakatembea katika nchi kavu. Mahali kulikuwa na bahari, Mungu akaifanya kukuwa nchi kavu. Mahali kulikuwa na bahari, mto umejaa, lake imejaa, bahari imejaa, na bahari ni tofauti ya mto. Lakini wacha Wa mbingu ambaye anaweza mambo yote akapasua bahari pande hii na pande hii, barabara ikapatikana katikati, ukuta ukasimama, ukuta wa maji ukasimama. Wako katika bahari, wanaguza hivi ni maji, wengine wanaguza pande hii ni maji. Wakaendelea na safari, wakavuka wote mpaka ng'ambo. Ile somo ambapo ninapenda ni kwamba wakati waliona wana wa Israeli, Bible inasema kwamba Mungu akachungulia katika nguzo ya moto, akaangalia, akaona wana wa Israeli wote wamevuka bahari, kila mtu amevuka, hakuna hata kitu moja imesalia katika bahari. Biblia inasema ya kwamba Farao na yeye pia akasema hata sisi tutaingia na sisi tutavuka. Kuna watu watajilinganisha na wewe lakini hawataweza. Watu watajaribu kupigana lakini hawatakuweza, maana Mungu unayemtumikia haiko Mungu wa mchezo, ni Mungu anatenda kazi na anatenda wakati ambapo mwanadamu anasema hapa hakuna kitu tena. Hiyo ndio wakati wa Mungu kufanya jambo. Mungu atendaki wakati ambapo wanadamu wanasema naona mambo iko sawa. Mungu anatenda katika vide, katika hakuna kitu, hapo ndio Mungu anajidhihirishaka. Bible inasema kwamba nao wakasema hata kama wamevuka hata sisi tutavuka. Kuna watu wanajilinganisha na wewe, lakini wacha nikwambia hawatakuweza, maana vita vyako ni vyako. Mungu wa mbingu atasimama, aliyesimama na wewe sio yule ambaye anasimama na maadui zako. Sijui kama unanielewa. Wakasema wacha na sisi tuingie, wakaingia tu vizuri. Mungu akaacha wakaingia, hakuna hata mtu mmoja alisalia, isipokuwa tu Farao ndiye alibaki tu huko nje akiangalia vile watu wake watavuka. Wacha nikwambia kwamba kuna maadui wanaweza tumwa kukuja kubomoa na kuharibu, na kumbe mkubwa wao iko anasema wacha tuone vile kunaendelea. Wacha nikwambia wanakuweka kwenye danger, maana yeye atapona lakini wewe unaweza shindwa kupona. Wakaingia katika bahari, wakaanza kuvuka, wakaanza kuvuka, wakaingia ndani. Wote walipoingia, Bible inasema kwamba Mungu yule yule Mungu aliyepasua maji pande hii na pande hii, tena yule yule Mungu akasema hiyo bahari na irudi tena kwa nafasi yake. Hiyo bahari ikarudi. Iliporudi ikarudi na kishindo kikubwa. Bible inasema kwamba wote walioingia ndani, Farao, watu wa Farao wote na jeshi lao wote walioingia ndani, hakuna hata mmoja aliyeponyoka, hakuna hata mmoja aliyetoka. Kwa sababu gani? Walikimbizana na wateule wa Mungu. Mpendwa, wacha kupigana vita ambavyo hutaweza, maana Mungu anapigania kwa walio wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema nao kupiganisha wewe, wanaopigana maisha yako hawatakuweza. Wale wachawi wa ushago yenu hawatakuweza. Wale wachawi wa Nairobi hawatakuweza. Watapigana na wewe hawatakuweza, maana Mungu wako naye muomba, huyo Mungu atapigana vita. Jina la Bwana lipewe sifa. Can somebody say amen? Bible inasema ya kwamba wote wakaingia na wote wakamalizikia katika bahari. Wana wa Israeli wakavuka, wakaimba wimbo wa baraka. Natangaza mchana wa leo, Mungu akupe neema ya kuimba wimbo wa baraka katika jina la Yesu. Katika ile shida yako ikupatie wimbo wa baraka, ikupatie wimbo wa wokovu, wimbo wa ushindi in Jesus name. Sijui kama naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo, Mungu akupe wimbo ambao utaimba, ambao nasema kwamba nimeyapitia lakini Mungu amenisaidia, Mungu ameniokoa. Na asubuhi ya leo Mungu anakuokoa na kila mitego kwa jina la Yesu. Mungu anakuokoa na kila maadui kwa jina la Yesu. Mungu anakuokoa na kila tauni kwa jina la Yesu. Mungu anakuokoa na kila mishale kwa jina la Yesu. Haitakupata, itawapata wenyewe in the mighty name of Jesus. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mungu wa mbingu hata nyamaza kimya. Nina imani ya kwamba huyu Mungu anaenda kukupigania. Usiku atapigana, mchana atapigana, adhuhuri atapigana, asubuhi atapigana, jioni atapigana. Mungu hatalala, maana jicho lake linakuangazia wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Can somebody say amen? Ambia mwenzako neighbor, si wakati ya uoga, si wakati ya kutishwa. Msitishwe na kitu chochote. Hata kama wanaweza kuinukia, usitishwe na chochote. Simama tu imara.
Katika hiyo shida simama imara. Katika hiyo matatizo simama imara. Katika hiyo vita simama imara. Usibabaike. Shetani anangoja tu babaike, anangoja tu uanze piga masimu. Achana na vile, we songa tu mbele, Mungu wako atapigana vita vyako. Mtu mmoja aseme amen. Naona mtu mmoja leo ambaye Mungu anapigania vita ambavyo havioni. Mungu anakupigania vita ambavyo hauvioni. Mungu anakupigania vita ambavyo havioni. Mungu anapigana vita vya watoto wako ambavyo huoni. Unaweza ona ni pastor anaongea tu, lakini nasema Mungu anapigana vita ambavyo hauoni. Mbele ya wadosi wako, mbele ya makastoma wako, mbele ya marafiki zako, Mungu anapigana vita ambavyo hauvioni. Ni vita ambavyo vimejificha, viko katika siri. Vita ambavyo, kila vita ambavyo viko katika siri, natangaza leo Mungu apigane hiyo vita kwa jina la Yesu. Mungu apigane vita yako ambayo iko katika siri kwa jina la Yesu. Wamepambana na wewe la kutosha. Today enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Wamepambana na wewe kwa muda wa kutosha, but today enough is enough in the mighty name of Jesus. Yani hawatachoka kupigana na wewe. Nauliza, hawatachoka kupigana na Yesu ni Jibu? I'm telling you, hii ndio mwisho wa vita kwa jina la Yesu. Nasema hii ni mwisho wa vita wa Yesu ni Jibu. I'm telling you the truth. Lazima wachane na Yesu ni Jibu. Iende na amani ya Bwana, iende na furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa mchana wa leo kama nabii wa Mungu, kila vita ambayo inaweza inuka juu yako haitafanyikiwa kwa jina la Yesu. Kila vita, kila vita, kila vita, kila vita, kila vita, kila vita, kila vita ya siri, kila vita ya siri, kila vita vya siri, nasema siku ya leo lazima Bwana apigane vita. Lazima Bwana apigane vita. Kila vita ndani ya siri lazima Bwana apigane na Mungu ajisurishe katika ushindi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui kama unanielewa. Mungu alipigana vita vya wana wa Israeli katika siri. Hakuambia Farao, sasa Farao nimeamua kupigana hivi. Alipigana katika siri mpaka anashusha wingu, anashusha wingu, anashusha moto. Yani Mungu aliamua kutumika katika siri, akahakikisha ameingia katika bahari katika siri. Natangaza kwako leo, kila vita yote ya siri Mungu apigane katika mchana wa leo katika jina la Yesu. Nasema Mungu apigane kila vita vyako na utoke ukiwa mshindi. Hautabaki tu kwa machozi, hautabaki tu kilia, hautabaki tu katika huzuni. Never, never. Mungu apigane vita vyako siku ya leo, utoke ukiwa mshindi. Ninaona mtu mmoja akitoka na ushindi wake. Naona mtu wa pili akitoka na ushindi wake. Naona mtu wa tatu akitoka na ushindi wake. Naona mtu akishuhudia akisema, nimemuona Bwana katika maisha yangu, nimemuona Bwana katika nyumba yangu, nimemuona Bwana katika kazi yangu. Mtoto wa Bwana, usiogope. Mungu iko pamoja nasi. Mungu iko pamoja nasi. Nasema tena, Mungu iko pamoja nasi. Mungu iko pamoja nasi, anapigana vita vyetu. Can somebody say amen? Nasema Mungu anapigana vita vyako siku ya leo. Unaweza sema, Pastor, kwani mimi niko na vita? Mimi sina vita. Ukijua kwamba shetani hawezi lala kwa ajili yako, anapigana vita usiku na mchana kwa ajili yako, lakini Mungu kwa ajili ya ushindi wake anashuka na anakupigania bila wewe kujua. Acha Mungu azidi kupigania. Malaika wa Bwana wako upande wako, ulinzi wa Bwana uko upande wako, mkono wa Bwana usiwe kuwa mdogo kwako, katika jina la Yesu. Kila siku unapoamka, unapolala, acha Bwana apigane, acha Bwana akuongoze, acha Bwana akusaidie. Unapoamka mwambie Bwana, nipiganie tena siku ya leo, niweze kushinda siku ya leo, niweze kuona mkono wako siku ya leo, katika jina la Yesu. Can somebody say amen? Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Ninaamini ya kwamba siku ya leo Mungu ninaamini ya kwamba anaenda kukuonekania katika njia zake, na utasema hakika nimemuona Bwana katika Maisha yangu. Hiyo magonjwa haiko sehemu yako tena. Hiyo kukosa pesa haiko sehemu yako tena. Hiyo kulaumiwa haiko sehemu yako tena. Hiyo kutetwa haiko sehemu yako tena. Hiyo kudharauliwa haiko sehemu yako tena. Hiyo kataliwa haiko sehemu yako tena. Hiyo haiko sehemu yako tena. Mungu amechukua usukani kwa ajili yako, mtoto wa Bwana. Usiogope, maana mkono wa Bwana uko upande wako. Kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tuombe Bwana kwa utukufu.